Sky TV katika mahojiano maalum ambapo leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na mashindano ya bao ambapo kesho ndio fainali yenyewe itafanyika katika viwanja vya Kidula Arena pale Chang'ombe hapa Dodoma. Ninaye katibu wa michezo asili hapa Dodoma, Bwana Anthony Kilago, lakini pia kaambatana na mchezaji wa mchezo wa bao huyu ni Halid Shabani. Tutakuja kuzungumza nao kuhusiana na masuala mazima ya mchezo wa bao, huku pia tukifahamu kuhusiana na fainali ya mchezo huo ambapo hii ni mashindano kwa ajili ya kumwenzi Mwalimu Nyerere ama hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo tutafahamu kwa nini siku ya kumwenzi Mwalimu Nyerere imepita, lakini wao fainali yao ni kesho. Yote tutafahamu ndani ya Sky TV. Karibu sana mtazamaji. Karibuni sana wageni.
Asante sana.
Asante sana, tunashukuru.
Tunashukuru.
Vipi afya zenu zipo vizuri?
Tuko vizuri kabisa, tuko fresh, hatuna shida yoyote.
Salama kabisa.
Chang'ombe wanasemaje?
Chang'ombe wako vizuri, wanawasikiliza kwa makini mnavyotangaza habari mbalimbali.
Sasa katibu, tukianzia kwako kuhusiana na wewe ni katibu wa michezo asili yote kwa hapa Dodoma. Michezo asili tukizungumzia bao wenyewe, rede, lakini pia kuna drafti na michezo mingine. Pengine kwa sasa hivi maana huko nyuma mchezo wa bao ilikuwa inaonekana wazee ama wale watu ambao umri umeenda kidogo ndio wanacheza hii michezo asili. Vipi kwa sasa hivi mwitikio ukoje kwa vijana hawa, wanajitokeza kwa wingi?
Asante. Mchezo huu sasa kwa sasa umekuwa ni mkubwa sana na umekuwa maarufu sana, tofauti na kipindi cha nyuma ambacho wazee wachache ndio walikuwa wakishiriki na ulikuwa ukionekana ni wa watu wazima, lakini sasa hivi vijana wamechipukia, ni wengi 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 kweli kweli, na wamesema kwamba inawasaidia hata kwenye mahesabu darasani, inawasaidia sana kwa sababu lile linatumia hesabu sana.
Ndio.
Kwa hiyo wako wengi sana vijana na watoto nao wamechipukia tena kuupenda mchezo huu wa bao.
Kwa mpaka sasa hivi na watoto pia na wenyewe wameingia huko.
Ya.
Sawa sawa. Nikija kwako Halid Shabani, wewe ni mchezaji wa bao, pengine unaweza ukatuambia kipi ambacho kilikuvutia ukajikita katika huu mchezo?
Naam. Kiukweli mchezo wa bao ulinivutia kufatana na aina ya mchezo wenyewe naokuta wale wazee wanapocheza, nakuta wazee wamekaa kwa utulivu, hawana vurugu.
Ndio.
Kwa hiyo ukifika pale mnacheza kwa vizuri kabisa.
Kwa hiyo unajua kama katibu alivyotoka kuzungumza, sasa hivi vijana wameitikia. Kwa hiyo kilichokuvutia ni ule utulivu tu, ama pengine unaona huu mchezo mimi nikicheza utaweza kunifanya nijisikie vizuri, tofauti na michezo mingine, kwa sababu unajua hapa katika nchi yetu na nchi zingine mchezo wa soka umekuwa ni mchezo ambao unafahamika sana na vijana wengi tumeona wakijiingiza katika soka.
Ndio, utulivu.
Sasa wewe ni nini hasa ukiachana na hiyo ya kuona utulivu, kitu kingine ni kipi hasa ambacho kimeweza kukuvutia zaidi?
Kitu kingine naweza nikasema ni unapotoka hata kwenye majukumu yako, ukifika kwenye mchezo ule, unatuliza akili, stress zinapungua, unakuwa kidogo umetulia pale kwenye bao.
Na ni mchezo ambao unatumia mahesabu pia.
Ni mchezo ambao unatumia mahesabu makubwa.
Kwa hiyo kama hujui hesabu
Kama hujui hesabu,
unakupiga chenga.
utakupiga chenga kwa kweli.
Sawa, mwenyekiti ni katibu, of course, nirudi kwako. Tumeshuhudia huko nyuma wakati mmeanzisha hii michezo ya bao, tumeona kwamba kiu yenu kubwa ilikuwa ni kupata wadhamini ambao wataushika mkono. Naamini ni michezo asilia kwa ujumla, kwa sababu wadhamini tumeona wakijitokeza kwenye hii michezo mingine, na nyie kilio chenu kikubwa ilikuwa ni kupata wadhamini.
Na
Mara ya mwisho wakati tumekutana kwenye yale mashindano ya Mgweno Bao Super Cup, tulishuhudia mlipata mdhamini. Vipi, bado mnaendelea naye mpaka sasa?
asante. Mdhamini yule bado tunaye, tunaendelea naye, lakini pia ilikuwa na yeye awepo hapa kwa sababu tayari na yeye yule kwa sasa ni makamu wa rais wa michezo asilia Dodoma, lakini amepata dharura, alipata msiba akawa amesafiri, kaenda huko kwenye matatizo.
Ndio.
Lakini pia bado tunaendelea kutafuta wadhamini, kudhamini mashindano mbalimbali.
Si bao tu peke yake, lakini tulikuwa tuwe na mashindano ya bao la Kigogo au la kimila hapa Dodoma, lakini naye ameshindikana kufanyika baada ya mdhamini kupata changamoto. Kwa hiyo wadhamini bado tunahitaji waendelee kudhamini mashindano mbalimbali, kwa sababu wanapodhamini basi wanafanya vijana hasa ambao wanakuwa wanakimbia huku na huku, wanaleta vurugu huku na huku, wanakaa sehemu moja, wanatulia, wanaelekezana mambo mbalimbali, lakini wanapokuwepo pale pia wanapeana ajira wao kwa wao, iwe za ujenzi, bodaboda na mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta tayari ajira zinatokea za kujiajiri pale.
Sawa. Sasa kuna vitu ambavyo mdhamini aliahidi kuvitekeleza. Najua japo sio kwa pamoja, hatuwezi tukasema kwenye malengo siku zote na mafanikio huwezi ukaanza tu pap kila kitu kikaenda sawa. Lakini vipi, kuna baadhi ya malengo ambayo aliyazungumza ameweza kuyatekeleza?
Tunashukuru baadhi ya malengo yaliyoahidiwa yametekelezwa, lakini bado mengine yanaendelea kutekelezwa, na ndio maana tunatafuta wadhamini wengine ili waweze kutuondolea changamoto hizi, na sisi mchezo huu uweze sasa kutambulika na tuwe na ratiba nzuri ya kucheza kama ligi ya mpira kwa hapa Dodoma.
Sawa, mtazamaji wa Sky TV, kama nilivyokuambia, haya ni mahojiano maalum kwa ajili ya kuelekea mashindano ya mchezo wa bao ya Ujirani Mwema. Hii yote ni kwa ajili ya kumwenzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa kabla tujaelekea kuhusiana na fainali ya kesho, pengine ningependa kufahamu kuhusiana na, umesema wewe ni katibu na ndivyo ilivyo wa michezo asilia hapa Dodoma, lakini mara kadhaa tumeshuhudia mchezo wa bao ndo kama mmekuwa mna ubusti vipi kwenye hii michezo mingine, rede hatuoni, lakini pia mchezo wa draft si kwa sana, japo michuano yenu ya mwisho niliona kulikuwa kuna mchezo wa draft. Vipi na kwenyewe huko?
Asante. Katika michezo ambayo sasa hivi kidogo inapata wadhamini tunaweza tukasema ni bao la Kiswahili pamoja na drafti. Michezo mingine hii ilikuwa kidogo tunawatafuta wadau ili kuwaweka pamoja na kuwaelimisha namna na taratibu za kisheria, alafu ndo tuje sasa tuweke mashindano ya michezo mingine. Ndiyo.
Kuna utofauti wa bao la Kiswahili na bao la Kigogo, maana umevizungumza vitu hivyo viwili, kuna bao la Kiswahili, bao la Kigogo. Mtazamaji pengine angependa afahamu.
Asante. Ni michezo miwili, jina ni moja, mchezo wa bao, lakini kuna yako ya aina tofauti. Kuna bao la Kiswahili ambalo sasa tunasema muasisi wetu ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia kuna bao la kimila ambalo kila mkoa wakati mwingine unakuwa na utaratibu wake. Kwa hapa Dodoma lipo bao la Kigogo nalo liko yako ya aina mbili. Yenyewe kwanza mashimo ni 48 tofauti na hili la Kiswahili.
La Kiswahili. Kwani kwa kawaida, nikukatishe kidogo, kwa kawaida bao huwa linachezwa mashimo yanakuwa yanatakiwa yawe mangapi?
Kwa bao hili la Kiswahili ambalo tunacheza, unakuta huku kuna mashimo 8 na huku 8, 16 16 mara mbili mara mbili.
Ndio.
Lakini kule unajikuta sasa bao la Kigogo limezidi wenyewe kwa sababu hata kete zake ni 96. Na unapocheza ni tofauti, unapoanza kucheza unakusanya kete zinakuwa mkononi, lakini lazima mashimo mawili uondoe kete za shimo moja, ambapo utazunguka utaenda kustop kwanza pale ili maisha mengine yaendelee. Ndio maana unakuta tofauti yake ya michezo hii.
Okay.
Sasa ili kuona utofauti huu tumeamua sasa kuwa tunatembelea kuangalia, unakuta hawa wanacheza tofauti na hawa tofauti. Lakini hata uraji tunaposema mtu anakula kwa bao la Kigogo kuna aina mbili, kuna kula mara moja na kuna kula mara mbili. Yaani mtu anachukua zilizoko mbele hapa alafu anaangalia na zingine anaenda kuchukua. Tofauti na bao la Kiswahili ambao ukizunguka utakapoenda kula ni hapo hapo unachukua unaendelea na safari. Yeah.
Kwako Khalid Shabani, vipi wewe unacheza la Kiswahili la Kigogo?
Nacheza la Kiswahili.
La Kigogo wewe bado?
Bado.
Sawa, katibu, sasa turudi kuzungumzia kuhusiana na mashindano ya kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa. Kwanza maandalizi mpaka sasa hivi yamefikia wapi na timu ngapi ambazo zimetinga katika hatua ya fainali, lakini pia unaweza ukatuambia safari kwa ujumla Toka mmeanza safari hii ya michuano hii ya bao ipo vipi mpaka sasa hivi?
Asante. Labda kabla sijaja huko nimalizie kipengele cha mwisho cha mchezo wa bao la Kiswahili ambao hata watu wanalipenda sana kwa sababu lina misemo mbalimbali.
Ndio.
Unasikia mtu anatakata, mtu anasafiri na nyumba, mtu analala nje ya nyumba yake, lakini mtu ananamlia. Kwa hiyo kuna misemo mingi kwenye mchezo wa bao la Kiswahili. Kwa hiyo ukikutana na watu wanaojua kucheza kwa majina utafurahi, hata wewe utapenda. Ndio maana mchezo huu unapendwa sana kutokana na kwamba huchezi kimya kimya, labda uamue wewe mwenyewe, lakini hata washabiki tu utasikia wakwambia amesafiri anaenda kulala nje, kwa maana anaenda kulala nje ya nyumba yako.
Kwa hiyo kuna vimisemo ambavyo vinatumika.
Misemo iko mingi sana kwenye bao la Kiswahili, lakini pia na bao la Kigogo hivyo hivyo. Sasa nije kwenye lengo sasa la mashindano ambayo tangu tumeanza mashindano siku hadi siku yameendelea kuimarika na kuwa na mwitikio mkubwa sana.
Ndio.
Na mashindano haya ambayo tunakwenda kuyafanya kesho, tuna wilaya tatu ambazo zinashiriki mashindano haya. Tuna wilaya Chamwino Ikulu hapo, lakini tuna wilaya Bahi na wilaya Dodoma mjini.
Ndio.
Kwa jumla ya timu ziko 7. Ni sehemu kubwa ya kiufahari kwa sababu wilaya zimeanza kuitikia sasa kushiriki. Wanasema kwamba sisi tunasikia kwenye redio, tunaona kwenye TV, lakini sisi tuna timu hatushiriki, hatujui namna ya kushiriki. Kwa hiyo tumeona nasi mnapoendelea kutoa habari hizi, basi zinaendelea kuwafikia wadau wengi, na sisi wanatutafuta, na tuna ratiba ya kuanza kutembelea wilaya zingine kwa ajili ya kwenda kupeleka sasa utaratibu wa sheria, kwa sababu kuna watu wanacheza bila sheria za msingi.
Ndio.
Sasa tunawapelekea utaratibu wa sheria za msingi, namna ya kuunda timu, namna ya usajili wa klabu hiyo ili iweze kusajiliwa sasa itambulike kiserikali.
Ndio.
Kwa hiyo mashindano yapo kesho, tutafanya kesho, yataanza saa 4 asubuhi na tunataraji saa 10 kamili za jioni kuwa yamekamilika.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa na makundi mawili, kundi A na kundi B. Kwa hiyo kila kundi zitapita timu mbili kwa ajili ya kuingia nusu fainali, kwenda fainali, lakini pia kutafuta mshindi wa tatu.
Aha. Hatimaye fainali.
Kwa hiyo washindi watatu watapata zawadi za fedha.
Sawa. Pengine unaweza ukatuambia ni timu zipi ukazitaja hapa kwa majina ambazo zinashiriki?
Asante. Chamwino Ikulu wanajiita wao kama Chamwino Ikulu, ndio jina lao linavyoitwa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna timu ya Chamwino Ikulu, lakini tuna timu ya Bahi, timu ya wilaya ya Bahi, lakini sasa tuna timu ya KDC na CDC kutoka Chang'ombe. Tuna timu ya Kisima cha Nyoka pia kutoka Chang'ombe. Tuna timu ya Bahirodi kutoka kata ya Majengo. Tuna timu ya Kizota kutoka kata ya Kizota. Hizo ndizo timu ambazo zinashiriki mashindano haya.
Na mashindano yanafanyika?
Mashindano yanafanyika Chang'ombe pale KDC Kidura Arena, ndo mashindano yatakayofanyika pale. Kwa hiyo ukipanda daladala ukifika ukasema nishushe majaribio, basi unakuwa umefika sehemu yenyewe ya uwanja.
Sawa.
Sasa.
Bado ninayo mengi kuhusiana na michuano hii ama pengine fainali za michuano hii ambayo inaenda kufanyika kesho, na kesho ndipo ambapo tutamfahamu bingwa wa michuano ya bao kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa. Halidi, wewe unatokea kwenye timu ipi?
KDC Kidula Arena.
KDC Kidula au? Aha. Mpaka sasa hivi kwa upande wenu nyie maandalizi yapo vipi?
Maandalizi mpaka sasa hivi yako vizuri. Maandalizi yametimia, hayana shida kabisa.
Hii si mara yenu ya kwanza kushiriki katika mashindano ya bao. Pengine mafanikio makubwa hasa ambayo mmeyapata ni yapi?
Mafanikio makubwa tuliyopata, tumepata mafanikio ya moja, kwanza ni kujuana hata na wenzetu mle na kujaribu kutengeneza vikundi ambavyo vinaweza vikatusaidia kimaisha tunapokutana, yaani huku kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo mafanikio ndo hayo.
Hamjawahi kuwa mabingwa?
Kwenye ubingwa tumekuwa bingwa mara mbili.
Aha.
Mara mbili tumechukua ubingwa.
Hongereni sana.
Tumechukua ubingwa mara mbili.
Sawa. Katibu, swali langu lingine ni kuhusiana na Nimetoka kuzungumza pale awali kabisa. Tarehe ya kumwenzi baba wa taifa ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 10. Kwa nini nyie mnaamua kupeleka mbele? Tarehe imepita, lakini mashindano fainali yake inafanyika siku ambayo kesho, ambapo kesho itakuwa ni tarehe 25. Vipi hapo?
Asante, ni kweli ilikuwa tarehe 14 tuwe na mashindano haya, lakini yalikuwa sio mashindano tu haya peke yake. Kulikuwa yafanyike mashindano ya mchezo wa bao la Kiswahili, mashindano ya bao la Kigogo, lakini tulikuwa tumtafute Miss Utalii kwa upande wa Dodoma atakayetangaza jiji letu, vivutio vya jiji letu, lakini pia tulitaka tumtafute mtu mnene kwa hapa Dodoma.
Wacha. Kwa hiyo mimi ningeweza kushiriki.
Kwa hiyo na wewe ulikukaribishwa, ungesikia matangazo hayo ungeweza kushiriki. Sasa unapopanga mipango, bahati mbaya anaingiliana mambo, mfadhili ambaye alikuwa fadhili akawa amepata changamoto, akauguliwa, akaondoka na matokeo yake akaja kafiwa. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi hajarudi. Kwa sasa tukaona pamoja na kwamba imeshindikana kufanyika vitu vyote hivyo, lakini akajitokeza mdhamini wa kuweza kusimama kusema bao hili la Kiswahili kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa ni lazima mashindano yafanyike hata kama tarehe yake imepita, lakini bado mwezi ni ule ule, haina shida, ili ujumbe wetu uweze kufika, na tunaamua kwamba kila mwaka tarehe kama hizi tuwe tunafanya mashindano. Ndiyo.
Toka mmeanza kufanya mashindano haya, pengine huu unaenda kuwa ni msimu wa ngapi?
Huu ni msimu wa 4 kwa mashindano. Mashindano ambayo tayari tunasema ni makubwa kwa Dodoma. Ni mashindano ya 4 ambayo yanafanyika hapa Dodoma.
Kwa hiyo tutarajie kipi ambacho kitaboreshwa toka mmeanza mpaka msimu huu wa 4?
Asante. Kwanza kabisa kitu ambacho tulikuwa sisi kama wasimamizi tunakihitaji kukiona kikifanyika, kwanza ni kuhakikisha tunawafikia wanamichezo wengi, lakini pia mchezo huu kwa sababu na sheria zake, ili watu waweze kucheza kufata sheria, lakini pia kuhamasisha vilabu viweze kusajiliwa. Basi nashukuru kwa baadhi ya vilabu vimeanza kusajili vilabu vyao, lakini pia tumeendelea kualikwa na sehemu zingine kwa ajili ya kufika huko. Kwa hiyo tunaona ni mafanikio makubwa kwa upande wetu sisi kama viongozi tunaosimamia michezo hii.
Halidi Shabani, nirudi kwako, pengine nyie mnakutana na nani kwanza kesho?
Ratiba bado haijatoka nafikiri. Bado haijatoka.
Hivi katibu, ratiba huwa inatoka siku ya kesho hiyo hiyo?
Asante. Ratiba wagi inatoka siku 3 kabla, isipokuwa kwa mashindano haya imekuwa tofauti kidogo. Tulikuwa tupange ratiba, lakini tukaona ratiba wakati timu zitakapowasili tutapanga ratiba, kwa sababu tunahitaji kupanga makundi, na sheria ya makundi ukipanga wakati mwingine wewe kama kiongozi wanasema ulijipendelea wewe kuwa kwenye kundi laini ili uweze kupita. Sasa tunahitaji wakifika tutaweka timu ya kwanza ambayo inaonekana ni kubwa na nyingine kundi A na kundi B. Vikaratasi vingine tutaviweka pale chini. Kwa hiyo timu itakayochagua kikaratasi chake ikikuta ni A basi itaangukia A.
Ataangukia A.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwenu mipango yenu ni kuondoka tena na ubingwa.
Mipango yetu ni kuondoka na ubingwa. Ndio.
Kwa timu yoyote nyie hamna hofu nayo.
Hatuna hofu nayo kabisa. Timu yoyote itakayokuja basi ubingwa tunauhitaji.
Sasa tumalizie kwako katibu, mgeni rasmi pengine anatarajiwa kuwa nani au ni siri? Au ni surprise, kesho tutamuona pale pale.
Asante. Asante, nishukuru kwamba lakini pia tuna timu ya wilaya Dodoma mjini ambayo wakati mwingine itaenda kushiriki mashindano na wilaya zingine kwa upande wa bao la Kiswahili.
Ndio?
Kuna mchezaji wa kwanza tulichukua jina ambayo ndio tuko naye hapa sasa, anaitwa Albert Ngozi, lakini ndio jina lake halisi ambayo tuko naye hapa.
Ndio? Halidi Shabani.
Huyo ndio bingwa aliyechukua ubingwa kwa upande wa Dodoma mjini. Kwa hiyo timu hii inaundwa na Albert Ngozi, Adam Marunde, Patrick Mazimba, yuko Kikio, Juma Dudu, Bakari Juma, Raymond Fabian, Juma Gaitani, Liene Amanzi, Mtarika Saidi, Sarumu Kiando, lakini pia na Kiredio.
Sawa sawa.
Watu 12 hawa ndio wanaounda Kikosi cha wilaya Dodoma mjini kwa bao la Kiswahili.
La Kiswahili.
Lakini pia tunao ni tangazaji, hii ni mabao yale ya bao la Kiswahili jinsi yanavyokuwa aina tofauti tofauti.
Ndio yapo hivi.
Kwa hiyo unaweza ukapitia na taratibu zake, lakini na sheria zake zimeundwa humu humu, ili ndio maana tunasema tunapokwenda tunakuwa tunawaonyesha ili waweze sasa kuzoea taratibu hizi za mabao haya na sheria zake, ili waweze kuzoea sasa kuweza kushiriki vizuri kwenye michezo hii.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay, zungumza pia na wakazi wa Dodoma kuhusiana na fainali ya kesho, lakini pia si vibaya ukawakaribisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kuja kuhudhuria katika tukio hilo kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa.
Asante. Kwanza nianze na kuwashukuru nyinyi kwa kazi kubwa mnayoifanya kutupa matangazo mazuri yanayoenea maeneo mbalimbali.
Ndio.
Tunapigiwa simu kwamba bana, sisi tumewaona sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tunajisikia fahari tunapoona taarifa zetu kumbe zinafika maeneo mbalimbali.
Ndio.
Lakini sasa niwaombe wale wachezaji, mashabiki, wapenda michezo, kesho Jumamosi waweze kufika pale Kidura Chang'ombe kwa ajili ya kuangalia fainali hizi za mashindano ya bao la Kiswahili. Ni michezo mizuri sana inakusanya watu mbalimbali, rika mbalimbali, vijana, wazee, watu wazima, lakini pia hata wenye vipato tofauti tofauti wako pale wanaupenda mchezo huu. Niwakaribisha waweze kufika hapo kesho, waweze kushuhudia mashindano. Kama kawaida yataanza saa 4, lakini tunataraji yatatamatika saa 10 kamili za jioni, ili sasa na zawadi ziweze kutolewa siku hiyo hiyo ya kesho.
Sawa. Kwa hiyo bingwa mshindi wa kwanza anaondoka na nini?
Asante. Mshindi wa kwanza ambaye ni bingwa, tunasema ni zawadi ndogo, lakini tunaona kwamba sisi zinatupeleka kubwa.
Zawadi ni zawadi tu, yeah.
Zawadi ya kwanza, mshindi wa kwanza atapata shilingi 120,000.
Sawa sawa.
Mshindi wa pili atapata shilingi 80,000 na mshindi wa tatu ataweza kupata shilingi 50,000.
Ndio. Sawa, basi katibu, mimi nikushukuru sana na kila laheri katika mashindano haya.
Asante sana. Nashukuru sana, asante sana.
Karibu, lakini nikutakie kila la heri bwana kesho na timu yako ya KDC.
Asante sana. Asante sana, nashukuru. Asante, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Sky TV, na sisi tunafika tamati katika mahojiano maalum kabisa. Nilikuwa na katibu wa michezo ya asili hapa Dodoma, Anthony Karago, lakini pia aliambatana na mchezaji kutokea KDC. Kesho ndiyo fainali ya michuano ya bao. Hii yote ni kwa ajili ya kumwenzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi nikushukuru sana mpaka wakati mwingine.